Nassoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Krismasi imeenda poa.
Krismasi imeenda poa mpaka tumefika siku ya leo.
Nassoro bwana, Albadili imewapitia watu. Mashabiki wa Yanga kelele zimekuwa nyingi baada ya Simba kusoma Albadili yao. Wakasema wanamtafuta jasusi. Majasusi wamekuwa mashabiki wa Yanga, mainfluencer hamuelewani, kelele zimekuwa nyingi, kisa ni milioni 20. Hili unalionaje kwanza baba?
Kwanza mimi kaka yao. Kutokana mimi kaka yao watu wanalalamika kwa wamezulumiwa, wengine wanasema hawajadhulumu, si ushaelewa? Kwa hiyo kuna mtafaruku mkubwa. Sasa kutokana kuna utafaruku mkubwa, mimi kama kaka yao nasimama, nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza namuomba Kapteni Kizinga, namuomba Dosa, Kefa Chengula, si ushaelewa? Hawa watu tayari washaongea kwenye media, sawa? Chifu Kizinga, hebu haya maswala wayaache kwanza, si ushaelewa? Kama wamedhulumiwa sawa, kwani mwanaume hujawahi kudhulumiwa? Si ushawahi kudhulumiwa? Umedhulumiwa mara ngapi? Ila haya maswala kwanza tuyaachane nayo, hebu tuende kuangalia timu yetu ya taifa. Na waomba haya maswala waachane nayo, tuangalie timu yetu ya taifa, kwa sababu tukiangalia timu yetu ya taifa tushapoteza mechi moja, si ushaelewa? Tuna mechi na Uganda ambaye mechi yenyewe ni kesho. Sasa na sisi tukiongea, watu wengi wanatuangalia, watu wengi wanatufuatilia, kuna watu wanatuamini. Sasa tukiendelea na malumbano haya tutakuwa tunawatoa mashabiki wetu pembeni, si ushaelewa mpaka hapo? Na waomba haya masuala waachane nayo, tuangalie timu ya taifa. Pili, Yanga sisi ndio imetukutanisha watu wote, si ushaelewa? Yanga imetukutanisha watu wote. Kama unamwona mtu anakuonea, wewe mvumilie, kwa sababu uongozi ya ndani ya Yanga ukai milele, si ushaelewa? Baadaye utakuja kumuuliza shehe wangu, kile kitu ulichokuwa unanifanyia mimi sasa hivi kiko wapi? Si ushaelewa mpaka hapo?
Unataka uvumilie uonevu?
Nisikilize shehe wangu, ujue tunavyoendelea hivi, huyu anaongea huku, huyu anaongea huku, huyu anaongea huku. Tunawapa nafasi watu waongee, tunawapa nafasi watu wapate furaha kutumia sisi, si ushaelewa mpaka hapo? Tunawapa watu waongee, tunawapa watu wapate furaha kutumia sisi, si ushaelewa? Kwa sababu ukimtaja Godi unamtaja Peter, wapo wapi? Timu gani? Yanga. Kwa hiyo inaonekana udhaifu huo umetokea wapi? Yanga, si ushaelewa? Kwa hiyo sasa hebu tuachane na haya maswala, turudi kwenye umoja wetu, si ushaelewa mpaka hapo? Turudi kwenye umoja wetu, vile vitu tulikuwa tunavifanya vyote kwa pamoja, hebu turudi. Haya maswala tuachane nayo, si ushaelewa? Mtu havuki hutu kwa kitu, mtu havuki hutu kwa kitu. Nikisema msemo huu Wazalamu wanajua nini nimemaanisha.
Lakini upande wa pili wanasema kwamba hizi vurugu na kelele ambazo zinaendelea sasa hivi ni Albadili ambayo imeifanya. Mlikuwa mnacheka wao, lakini imewarudia nyie. Sasa hivi kelele zimekuwa nyingi. Umoja mliokuwa mnasema kwamba wana Yanga mna umoja, sasa hivi mmekuwa na mgawanyiko, hamuelewani tena.
She wangu mimi ndio nimeanza kuongea, mimi kaka yao. Mimi ni kaka yao. Kwa wote wanaongea, mimi kaka yao naongea leo. Maana mimi tokea ameanza imada sikuongea. Nilinyamaza kimya, nilikuwa nasikiliza. Ila mimi naongea kuanzia hivi sasa. Haya maswala hakuna tena kuongea. Uwe shabiki wa Yanga, uwe influencer wa Yanga, uwe nani, haya maswala yashafika mwisho leo. Si ushaelewa mpaka hapo? Yamefika tuishinde ya taifa. Si ushaelewa? Kwa hiyo haya maswala yanayoendelea, hebu tuachane nayo. Twende tukaangalie timu yetu nini inafanya. She wangu, mwezi wa kwanza tunaizungumzia ni kesho kutwa. Ndani ya huo mwezi wa kwanza sisi wana Yanga Afrika tuna mechi ngumu mno ya National Al Ahly. Tuna mechi ngumu mno na National Al Ahly. Hii mechi sio masiala. Hii mechi Afrika inaenda kusimama. She wangu, kesho timu ya taifa ina mechi ngumu mno na Uganda.
Dabi ya Afrika, dabi ya Afrika Mashariki. Ukizungumza Tanzania na Uganda ni dabi ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo haya masuala madogo madogo, mimi nasema madogo madogo haya.
Madogo haya watu wanapiga kelele huko wanataka kukata mapanga.
Kwa mimi nasema haya madogo madogo, hebu tuachane nayo. Mtoto akikunyea mkono haukati, utaenda kunawa. Mtoto akikunyea mkono haukati, unaenda zako kunawa. Hebu tuyaacheni haya maswala, tuende tukaiangalia klabu yetu, tuende kuiangalia nchi yetu.
Lakini Nassoro umesema mtoto akinyea mkono hawezi kuukata, unaenda kunawa. Lakini akiunyea mara tatu yanakuwa ni mazoea. Unatakiwa umfanyie nini? Kwa saizi kelele sio mara moja zinatokea kwa huko wanapopapigia kelele.
She wangu, nimekurudia tena, hizi kelele unasema sio mara moja, sawa? Wewe umezisikia mara ngapi kwenye vyombo vya habari? Umewahi kuvisikia? Haujawahi kusikia. Hii ndio mara ya kwanza.
Zipo chini chini.
Ukisema mara tatu sio mara nne, mimi sijui. Mimi najua hii ndio mara ya kwanza kuongelewa kwenye media, na ndio maana nawaambia waache mara moja. Mimi kama kaka yao, waache mara moja. Si ushaelewa? Kama wamezulumu, kama hawajazulumu, si ushaelewa? Haya maswala upande huo wa kina Godi, sawa, waachane nayo, sawa. Upande huku wa kina Kizinga waachane nayo, kwa sababu nataka nikwambie hivyo. Maana jana nimeona mdahalo unaenda kwenye ma TV, mdahalo unaenda kwenye YouTube, mdahalo umeenda mpaka kwenye maredio. Hebu tuachane nayo. Watu watapata nafasi ya kutuongelea sisi. Sisi muda huu sasa hivi wa masuala ya kulumbana lumbana yameisha. Si ushaelewa? Kwa hiyo nawaomba chonde chonde, nawaomba kama kaka yao, kama wataweza kunisikiliza, naomba haya masuala tuachane nayo.
Simba kuna jasusi wa Yanga, lakini mpaka jasusi anakuja kuingia Simba ni mtafaruko uliokuwepo hapo kati ya mashabiki kutoelewana na viongozi. Hili ambalo linaendelea ndani ya Yanga, au hisi na lenyewe linaweza likaleta jasusi wa Simba ndani ya Yanga?
Shehe wangu, nataka nikuambie hakuna jasusi yote atoingia. Mimi natumai kitu kimoja, baada ya mimi kuongea sasa hivi haya masuala yatakwisha, watu wote wataenda kuwa kitu kimoja. Si ushaelewa? Kwenda kuipambania sisi bila Yanga. Kwanza jitambue wewe, bila Yanga ungemjua Nassoro? Ungemjua Godi? Ungemjua Kizinga? Ungemjua Baba Yanga? Ungemjua Dosa? Yanga ndio imefanyaje? Imetuunganisha. Sasa Yanga imetuunganisha, sio sisi kwenda kugombana. Yanga imetuunganisha sisi tuzikane. Si ushaelewa? Ndio muunganisho wa Yanga kwetu sisi. Sisi tuende kuzikana. Sasa hizi dosari ndogo ndogo ambazo kabla yani hichi kidonda kidogo kabla hakijakuwa kikubwa, sawa, kinafaa kwenda kukitibu. Mimi ndo nimetibu hapa.
Wewe umetibu.
Hapa mimi nimetibu, nimewaambia hakuna tena malumbano tunayohitaji. Hakuna malumbano tunayahitaji. Wote tunajenga nyumba moja, tunagombea fito ya nini? Hebu tuachane na haya maneno. Twende kuangalia kuipambania timu ya taifa kesho. Shehe wangu, tuna mechi ngumu mno. Kila Mtanzania anaweza kuomba. Mtanzania anajua kama nikikalia ndimu timu ya taifa inashinda basi kalia. Kama anajua nikiomba hivi timu ya taifa inashinda basi omba. Tuna wakati mgumu sana wa Tanzania. Kama tunaenda kupoteza mechi ya kesho, matumaini ya kusonga mbele yameisha. Ya kusonga mbele yameisha. Kwa hiyo tukae kuipambania. Na nawaomba influencer wa timu ya taifa, hii mechi twende tukatizame sehemu moja watu wote.
Tazama.
Sehemu moja watu wote tukatoe hamasa kama mechi ya kwanza, na mechi tukatoe hamasa wote twende tukashinda.
Sawa, Nassoro, kwa kumalizia hilo swala la Yanga, kitu ambacho kipo sasa hivi, mashabiki wa Simba walikuwa wanatafuta upenyo wa wapi wataweza kuwapigia nyinyi Yanga. Sasa hivi wameanza kulitumia tukio hili la mashabiki kutoelewana kwenye milioni hii 20 kama fimbo ya kuwapigia. Wamesahau kwamba nyumba yao inavuja, wamekuja kuhamia kwenu. Wao ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia hao mashabiki wa Simba?
Kwanza nawaambia kama nilitumia nafasi kutaka kuongelea neno hili, mimi ndio nimelimaliza. Kama watu walitumia nafasi kutaka kuliongelea neno hili, mimi leo ndio nimefanyaje? Nimelimaliza. Yoyote atakuja kuliongelea tena neno hili upande wa Yanga, Tusije kutafutana ubaya. Sisi wengine tunapenda Yanga sana, mtu mwingine baadaye.
Unapenda?
Sisi wengine tunapenda Yanga, mtu mwingine baadaye. Hili neno likizungumzwa tena tutatafutana ubaya. Hili neno leo nimezungumza ndio mwisho, limefika mwisho wake.
Unamaanisha kwa wana Yanga au na kwa wana Simba?
Kwa wana Yanga, wao watu wa Simba wache waendelee na masuala yao. Sisi tunaongelea yetu sisi. Mimi naongelea masuala ya Yanga, siongelei masuala mengine. Si ushaelewa? Simba kama anataka kuongea, kama sisi tukinyamaza nafasi yao inaipata wapi? Sisi tukikutana tunaongea, wao nafasi yao inaipata wapi? Haya masuala yamekusha, tuangalie yajayo.
Sawa. Tuelekee kwenye timu ya taifa sasa. Kesho mchezo mwingine dhidi ya Uganda. Tunajua Uganda anajua kuionea sana Tanzania. Alafu pale kuna mchezaji wako Okello, mchezaji unayempenda na kumtamani sana na unamtaja sana. Unahisi kesho Tanzania anaenda kuvuka mbele ya Uganda?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mechi ya Tanzania na Uganda ni mechi ngumu. Hatuna historia ya kuwafunga Uganda. Si ushaelewa? Lakini kesho sisi ndio siku ya kwenda kutengeneza historia yetu. Watanzania wote kesho asubuhi tukiamka, kwanza inatakiwa kila mtu avae jezi ya timu ya taifa. Ijue leo nchi yetu inacheza. Tunataka kwenda kukifanya kitu ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Waende kujua kuwa Watanzania tilipu hii wameamua. Nadhani kama tunaenda kumfunga Mganda kesho, hatua inayofuata tunaiona. Tunaweza kung'ang'ana kwa Tunisia hata tukaweka parking tu, tukaondoka zetu. Hata kama tukiweka parking tu tunaondoka zetu, kwa sababu ukija kuangalia mpaka sasa hivi likundi point 4 unakwenda. Kwa sababu mechi ya mwisho sisi tutamaliza na Tunisia. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tuwaombe Watanzania wote, sisi uwe Simba, uwe Yanga, uwe Mtibwa, uwe Azamu, uwe nani, uwe una timu, dua na sala kwenda kuiombea timu yetu ya taifa.
Kuna sala?
Kwenda kuiombea timu yetu ya taifa. Kama mzaliwa wa Tanzania, kama mzaliwa wa Tanzania, uwe ndani ya nchi ya Tanzania, uwe nje ndani ya nchi ya Tanzania, wewe asili yako Tanzania tu. Hakuna mtu anomkataa baba yake mzazi. Ukiikataa timu ya taifa ni sawa sawa umeenda kumkataa baba yako na mama yako. Kwa hiyo hata wa nje ya nchi tunawaomba dua na sala kuiombea nchi yetu.
Kwa mchezo ulioishi dhidi ya Nigeria, unaona tunaweza tukaenda kuvuna kitu Tanzania mbele ya Uganda?
Tulivyocheza na Nigeria, kama tutaenda kuongeza nguvu kidogo na mechi ile ya Nigeria, tunaenda kumfunga Uganda si chini ya goli 3.
Sio chini?
Ya goli 3.
Kitu gani kinachofanya ujiamini kiasi hiki Nassoro?
Timu ilijiamini, kuna nafasi, kuna vitu vidogo tulikosa mechi na Nigeria. Kuna vitu vichache. Nimewaangalia sawa. Tunisia walivyocheza na Uganda. Nikaangalia Tanzania tulivyocheza na Nigeria. Umeona kabisa Watanzania wamecheza. She wangu, ukizungumza katika mashindano haya timu zilizofungwa goli nyingi, Uganda lazima umtaje naye kafungwa. Kwa hiyo mechi yetu sisi nyepesi ya kwanza na Uganda.
Mechi nyepesi.
Ya, sasa tukisema mgumu Uganda Tunisia tutasemaje? Mechi yetu nyepesi sisi na Uganda. Iwe mvua, iwe jua, iwe masika, iwe kiangazi, mechi na Uganda inahitajika kushinda kivyo vyote vile. Kivyo vyote vile mechi ya Uganda inahitajika kushinda. Dua na sala kwa Watanzania ili tusikose dua na sala. Na hata wewe nakuombea leo ukitaka kulala usilale bila kuiombea timu ya taifa.
Asante sana.
Asante.